Mimi bwana ni mtundu kidogo wa mitandao ya kijamii. Katika utundu wangu huo, katika pilika pilika za hapa na pale, kuna mdada tulikuwa tunachati, alikuwa anaitwa Hana Mohamed. Ni dada ambaye ni mzuri, modo kiasi chake. Katika kuchati huko ilipelekea akawa ananiuliza maswali, umeoa? Nikamwambia bado sijaoa, niko nyumbani, nina mifugo yangu ya kuku, naendeshwa na kuku. Basi sawa. Siku zilivyozidi kwenda akahitaji tuonane. Nikamwambia okay, inabidi uje maeneo ya Mbezi mwisho ndio nyumbani. Kweli alikuja, ilikuwa mishale ya saa 8. Nikampokea vizuri tu, tukakaa, tukazungumza, akaona mifugo yangu, akaona kweli inaendeshwa na mifugo ya kuku wa kienyeji.
Leo tena tupo na kaka yetu hapa. Na hakika mambo ambayo ameyapitia ni makubwa na ni mazito, na ukikaa na kusikiliza hakika utahuzunika na itakufundisha. Unajua kuna mengi sana ambayo watu wa Afrika tunapitia. Kuna maswaibu mengi sana ya kujifunza na ya kujutia pia katika hayo mapito ambayo tunapitia hapa duniani, hususan katika jamii zetu za Kiafrika. Mambo ni mengi, mambo ni mengi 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 sana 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 ya kujifunza. Na kwa hiyo hatatuambia anaitwa nani, mkazi wa wapi na ilikuwaje, na hii ni hard movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu, especially kaka yetu hapa ambaye tupo naye sisi hapa Foxe TV. Kaka, habari sasa hivi?
Salama kabisa, sijui wewe.
Salama kabisa. Tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi, na mpaka leo hii upo na sisi hapa Foxe TV. Tupa mkanda mzima, picha mzima, full story ya maisha yako ambayo yalipitia katika hayo maisha yako.
Bwana, mimi naitwa Dickson aka Ubao, Ubao Chicken, Ubao Master Chef. Hayo yote ni majina yangu. Lakini katika pilika pilika za hapa na pale, mimi bwana ni mtundu kidogo wa mitandao ya kijamii. Katika utundu wangu huo, katika pilika pilika za hapa na pale, kuna mdada tulikuwa tunachati, alikuwa anaitwa Hana Mohamed. Ni dada ambaye ni mzuri, modo kiasi chake. Katika kuchati huko ilipelekea akawa ananiuliza maswali, umeoa? Nikamwambia bado sijaoa, niko nyumbani, nina mifugo yangu ya kuku, naendeshwa na kuku. Basi sawa. Siku zilivyozidi kwenda akahitaji tuonane. Nikamwambia okay, inabidi uje maeneo ya Mbezi mwisho ndio nyumbani. Kweli alikuja, ilikuwa mishale ya saa 8. Nikampokea vizuri tu, tukakaa, tukazungumza, akaona mifugo yangu, akaona kweli inaendeshwa na mifugo ya kuku wa kienyeji, nauza mayai. Akasema naye anatamani sana kufanya hivyo kwa sababu nyumbani kwao kuna eneo kubwa. Nikamwambia ufugaji unahitajika umakini sana, sio unakurupuka tu, kuna vitu vingi vinahitajika, lazima uwe mwekezaji mzuri, uwe na pesa kidogo. Kwa hiyo siku zilivyozidi kwenda, sikumjua kiundani ana shida gani, lakini mimi ni mtu ambaye napenda sana kusali. Wakati nikiwa na sali, iwe ni asubuhi, iwe ni jioni, mchana huwa sisali, lakini asubuhi huwa lazima nisali na jioni lazima nisali. Siku moja baada ya siku mbili tatu kupita, akaniambia atakaa kama wiki. Nikamwambia basi haina shida, kikubwa mimi ninachohitaji ni kule nyumbani kwenu pawe na lugha nzuri ambazo umezizungumza kwamba wewe umefikia wapi. Hakumficha mama yake, alimwambia kwamba bana mama, nimepata mtu yuko hivi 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 na ni mtu sahihi tu, hana shida. Okay. Tukakaa, siku zilivyozidi kwenda, wakati mimi nasali jioni usiku saa 4, nazidi kuomba, kushukuru Mungu, kujikabidhi kwa Mungu ili tuanze kulala. Niliona mwenzangu anaanza kubadilika, anasumbuka. Sasa nikabidi nikatishe maombi ili nijue ana shida gani. Akaniambia hana shida yoyote. Wakati mimi naendelea kusali, nimemaliza naamka sasa.
Naamka sasa, nimesha nani kwenye naamka ili nimfuate yeye, maana alihama sebleni. Namkuta haamki, anamwamsha haamki, nikimwamsha haamki. Ana kimya, ana kimya, ana kimya. Ana shida gani usiku huu? Nikabidi nifungue mlango nili na feni ili hewa zote zimpige. Ana akawa bado haamki. Lakini kwa kuwa na mimi kidogo nimesoma na elimu, nikasema ngoja tuutumie zile plani B ambazo wataalamu wanazitumia. Nikachukua maji kuanza kumnani kwenye miguu, kumfanya ili aanze kuamka. Nikaona anaanza kushtuka. Lakini nikaona hizo dalili bado zinakuwa kidogo zina shida. Nikasema ngoja nichukue maji ya baraka niendelee kusali, ataamka. Niliendelea kusali na kumwagia maji ya baraka, baadaye aliamka. Ndipo nikaanza kumuuliza, una shida gani Ana? Akaniambia, mimi sikutaka kukuambia ukweli. Tangia nikae na wewe, wewe ndio mwanaume wa kwanza ambaye unajua kunihudumia, kwa sababu unamshirikisha sana Mungu. Matatizo mengi hayanikuti kwa sababu yako wewe, unamshirikisha sana Mungu na ninalindwa kweli kweli. Na hata mama nilimwambia kwamba mwanaume niliyempata matatizo mengi hayanikuti kwa kuwa ananipa baraka sana. Sasa je, hili tatizo nataka uniambie ni shida gani hili tatizo limekukuta? Akaniambia kwamba baadhi ya ndugu zake kuna waliomfanyia ubaya, kwamba anapompata mwanaume ambaye ni mzuri, anamhudumia vizuri, huwa wanamrushia yale mapepo sasa yanafunguka ili kuweza kuharibu asiendelee na mahusiano wala asiolewe. Nikamwambia sasa tunafanyaje ili niweze kukusaidia kukutoa huko? Upo tayari nikusaidia? Akasema ndio, nipo tayari. Basi nikamwambia kesho wewe nenda kazini, halafu ukirudi mimi nitakuwa nimeshia kurekebisha hilo swala. Basi alivyoondoka na mimi nikaa nimeingia zangu kwenye misemina zangu za mifugo Kibaha. Alivyorudi kuna mtu nikaa nimezungumza naye, akaniambia ina shida, tutamsaidia. Sasa alivyorudi alichange, akisema anataka kwenda kwao, anataka kwenda kwao, anataka kwenda kwao. Sikumkataza, ila alisema atarudi. Aliacha nguo akaondoka kwenda kwao. Kufika nyumbani kwao, mama yake alinipigia na kuniambia, bwana, huyo hawezi kurudi tena kwa sababu tayari wadudu kashatumia wadudu tena wa kuanza kumkorofisha, wa kuanza kutengana na wewe. Kwa hiyo nakuomba sana mwanangu, usiniache peke yangu, uendelee kuwa naye karibu ana kupambana naye. Nikasema huo ni mtihani mkubwa sasa. Ni maumivu ambayo sasa nilikuwa nayaanza sasa, maumivu mdogo mdogo. Baadaye Ana mwenyewe nikimpigia simu hapokei, nikimtumia message ajibu, akawa ananijibu ovyo kutokana na kashabadilishwa sasa. Nikasema basi ngoja nipotezee, na kuja kumtafuta rafiki yake ambaye mimi ni shemeji yake, akaniambia bwana, huyu mtu ana changamoto na huku huyu mtu ana changamoto kubwa mno tena sana. Japo huko alikuwa haionyeshi kwa sababu umemtanguliza sana Mungu wewe, umeweka sana huo ulinzi, ndio maana alikuwa haonyeshi. Ila huku kwa anaonyesha kwa sababu hawapo karibu, imani yao inakuwa ndogo. Maanake mtu unaweza ukasali lakini imani yako ndogo. Kwa hiyo huyu mtu muda mwingine anazimia, anaanguka, yani kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo anafanyiwa kule, lakini mambo muda mwingine yanakuwa hayaendi. Kwa hiyo yule shemeji yangu akaniambia, kuanzia wewe uko naye kiukweli unasifiwa sana. Kwa hiyo mimi nakuomba tu shemeji yangu, sasa hivi fanya mambo yako mengine. Yaani vunja moyo konde, vumilia maumivu ambayo unakutana nayo. Kiukweli niliumia ikawa hata kula siri.
Ulimpenda tayari. Na ulikaa naye nyumbani hapo siku ngapi?
Yaani nilikaa naye wiki, na wakati nimekaa naye wiki, wakati anaondoka nilishatokea kuvutiwa naye sana, na akaniambia atarudi, lakini sikuamini kama ataendelea kurudi tena. Baada ya wiki tena alirudi, japo hakuniambia. Mimi narudi nyumbani, naburuta geti, narudishia, naona mtu kakaa kwenye mpera wa kizungu. Vipi, mbona hujaniambia kama unakuja? Akaniambia Hapa ni nyumbani kwangu, kwa hiyo sio lazima nikwambie nimerudi, na nimerudi kwa kuwa nakupenda tu. Nikamwambia basi sawa, inabidi sasa hivi tuingie kwenye maombi sana ili hayo mambo yako yote yaweze kutoweka na yasikukute. Inabidi tumshinde huyo mtu. Sasa tunafanyaje? Akaniambia mimi nipo tayari kwenda kanisani. Nikamwambia sawa, haina shida. Itapendeza zaidi kama tukipambana kwenda kwa Mwamposa ili tuende wote. Akaniambia niko tayari.
Na wewe maombi ulikuwa unafanya maombi sana. Ulikuwa unasali dhehebu gani?
Mimi nasali Anglikana, nasali Anglikana Amana,
Lakini sio kwa Mwamposa.
sio kwa Mwamposa, lakini nilipenda kumwambia hivyo kwa Mwamposa kwa kuwa wengi, asilimia kubwa ya watu wengi wanamwamini Mwamposa na mimi namwamini. Mtu wa dini yoyote yule ambaye ameshatundukiwa kibali lazima umwamini, huwezi kumdhihaki, iwe ni shehe, iwe ni padri, whatever, lakini lazima umheshimu kwa kazi aliyopewa. Kwa hiyo wakati namsubiri yeye sasa anipe ruksa ili ni tujipange sasa tuende lini, akaniambia nisubiri kwanza, kuna mjomba wake anahitaji kuonana naye. Nikamwambia basi haina shida, tukawa tunaendelea kukaa. Na wakati amerudi hiyo akaniambia kwamba atakaa ndani ya mwezi mmoja au miezi mitatu. Mwezi ukaisha. Mwezi unaofuata ukaisha.
Mwezi mmoja huo hamjaenda kokote kwenye maombi.
Tujaenda kote, mimi nikaa tunasali. Ukaisha. Mwezi unaofuata tena miezi miwili ukaisha. Sasa kukawa kuna kuja maneno maneno ya ajabu ajabu ambayo majirani walikuwa wanampa kwamba huyo sijui hivi malaya, sijui nini, mademu hawakai, sijui nini. Baadaye kuna mama mmoja mtu mzima ambaye anajielewa, ambaye mimi ananifahamu vizuri sana sana sana. Akamwambia hivi, mwanangu, kama unampenda Diki, mpende. Dickson hana mambo ya ajabu ajabu. Na ni mkaka ambaye katulia, ni kijana ambaye katulia, na akikupenda anakupenda kweli, na anahakikisha huduma zote zipo ndani. Kama umo upati shida, manake alikuwa apati shida ya mboga na bustani za aina zote, mchicha, matembele, yani kila kitu. Alikuwa hatoki, kila kitu kiko ndani. Anahitaji mayai yapo ndani, anahitaji chochote kile anachohitaji. Siku kasema bana, leo bana tufanye kitu kimoja, mimi nitaangalia ni kuku gani anastahili kuchinjwa. Basi tutachinja kuku, tutakaa, tutakula pamoja mimi na yeye tu. Otherwise kama blaza akipiga simu basi naye atawekewa mboga ya kuku, tutakula. Lakini alikuwa hapati shida, na mpaka leo hii mimi nazungumza, mpaka leo hii. Sasa hivi ni I'm single, niko single. Na muda mrefu sana niko single na sijafikiria kuwa na mahusiano na mtu yoyote, japo yupo mdada ambaye yeye ndo ananipenda mimi, ila mimi yeye bado sijamwafiki kumwambia nakupenda kutokana mengi ambayo yamenikuta, kwa sababu unaweza ukampenda mtu kumbe amelishwa huko mambo yao ya kishirikina. Kwa hiyo nikasema sihitaji kwa sasa, nitulize tu kichwa changu, nifanye maisha yangu, mambo yaendelee. Lakini pale ambapo mimi nitasema sasa, kwa sasa hivi nafsi yangu sasa naikunjua ili kumtaka mtu ambaye ni sahihi, ambaye tutaweza kusongesha gurudumu la maisha, lakini kichwa chake kinatakiwa kiwe na akili, kwa sababu mimi kichwa changu kinafanya kazi. Mimi napenda mdada ambaye anakuja ananiambia bwana, hapa tufanye hivi, hapa tufanye hivi. Ndio maana mara ya kwanza nikasema Ubao Kitchen, nikiashiria ni AK yangu ambayo Ubao sitaki kuingia in deep kwa sababu Ubao limepatikana kwenye ofisi kubwa ambayo nilikuwa nafanya kazi. Mimi ni chef pia, ni chef ambao napika vyakula vya nchi tofauti tofauti, najua kupika vyakula vya nchi kama 9. Ndio maana pale mwanzoni nilisema Ubao chef, master chef, na mambo ambayo nimesomea yote hayo nimesomea. Nimesomea ufugaji, nimesomea mambo ya food production, najua kupika vyakula vya aina vyote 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 vyote. Kwa hiyo kwama yule ambaye anahitaji tufanye kazi ya upishi, ni hoteli, ni restaurant, tunakaa. Lakini kwa sasa nafanya mambo yangu mengine ambayo ni nje ya hayo mengine ya mifugo. Tuko siwezi.
Sawa. Sasa tunataka tuendelee hapo baada ya kukaa mwezi mmoja na huyo hana. Sawa bwana Diki. Ehe. Maisha yalikuwaje? Hiyo misukosuko iliendelea kuna nini, na baada ya kuambia labda uende huko kwenda kwa Mwamposa lakini hamjaenda mpaka muda huo, hiyo mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, na mpaka akakutana na huyo mama ambaye akamshauri kwamba Diki hana mambo ya kawaida, hana mambo ya matatizo yote. Tunataka tuendelee sasa.
Wakati sasa ameshaelezwa mambo mengi kuhusu na huyo mama, na huyo mama ni mama ambaye hapendi kuongeaga uongo, huwa anazungumzaga ukweli, yuko serious. Alimueleza mambo mengi na yeye mwenyewe alisema ni kweli. Hata mimi mwenyewe Diki namuona ni mtu ambaye ametulia, ila tu ana misimamo ambayo ukimwambia hivi inabidi ufuate, ukienda tofauti hapo ndo inakuwa kidogo ana shida. Wakati sasa yeye mwenyewe huo mwezi ushapita, aliniomba tena aende nyumbani kwao. Sikutaka kumkataza kwa sababu ni kwao, nikamruhusu nenda nyumbani, utakapoona pale pana nani panahitaji utakuja. Akaniambia atakaa wiki 2. Nikamwambia sawa, haina shida. Na mimi napenda niseme jambo moja kwa wanaonisikiliza na wanaoniangalia, kwa Watanzania wote, hasa upande wa kiume na hata wa kike, wa mama, whatever. Dada yoyote anaye mwenye mtoto akikupenda, sio kwamba ndio usimhudumie mtoto wake, unachomhudumie mtoto wake, awe mkubwa awe mdogo. Huyu mimi nilikuwa nakaa naye, alikuwa na mtoto ni mkubwa kidogo, lakini mimi nilikuwa sibagui, mimi nilikuwa wote nawahudumia wote, wote nilikuwa nawahudumia bila kuangalia kwamba sijui ana mtoto kazana mwanaume mwingine, hapana. Bali mimi ninachokihitaji tu ni misimamo kwamba bana, mimi na yule hatuna mahusiano yoyote wala hatuongei kwenye simu, basi tutahudumiana na maisha yataenda. Aliondoka na nilimruhusu aondoke. Sasa kwenye Facebook kuna mdada aliposti ujumbe, yeye amesalitiwa, kapitia mengi. Nikaa nimeusoma ujumbe wake nikaupenda, nikabidi niingie Messenger nimuulize vipi, kimekukutwa nini na nini. Akanieleza, akaniambia ningie namba yako ya WhatsApp. Nikamtumia, tukaongea mengi tu, mengi tu mazuri. Akaniambia inabidi na wewe ukomae, uwe na ujasiri na uendelee kumshirikisha Mungu. Huyo kashaondoka, hawezi kurudi tena. Mimi nikampotezea yule dada, na kweli hakuweza kurudi tena, hakuweza tena kurudi tena, na akawa ananijibu ovyo. Ikafika mahala mpaka anaamua kunitukana, akawa amesahau tena zile fadhila na wema nilompa, nilomfanyia. Alinitukana matusi ambayo siwezi kuyazungumza, lakini yanaumiza sana. Alinitukana sana. Nikasema haina shida. Baadaye kuna ndugu yake akaniambia, bana, inabidi uvumilie, huyo mtu mwenye sasa hivi amekuwa hivi, amekuwa hivi, amekuwa vile. Nikasema haina shida.
Anna naye ulikutana naye Facebook.
Anna naye nilikutana naye Facebook. Nilikutana naye Facebook, lakini baadaye nikaja nikaambiwa kwamba Anna anaolewa. Anaolewa, na ilikuwa ni ghafla ghafla kwa sababu ndani ya wiki moja tu imeisha, mimi na yeye tumegombana, afu baada ya wiki 2 naambiwa anaolewa. Ni jambo ambalo nilishangaza sana kwamba katafutiwa mwanaume. Niliambiwa ametafutiwa mwanaume kwa sababu mimi na marafiki zangu ambao yani wako vizuri kwa kuniletea maujumbe yoyote yale, wako vizuri. Kwa hiyo wakaniambia bana, yule mtu sasa hivi kule ni 1 2 3 anaolewa. Nikaa naumia sana sana sana. Basi mimi nikasema haina shida. Marafiki zangu walienda kwenye shughuli, wakasema bana, yule mtu kaolewa, mwanaume katafutiwa. Siku zinavyozidi kwenda, nafikiri almost mwezi mmoja, nikaja tena nikaambiwa habari kwamba katika kuolewa kwake hawakujua familia yake, wala yeye mwenyewe hakujua kwamba mwanaume aliyemuoa ana mke na watoto wawili ambao kawaficha maeneo, niliambiwa maeneo ya Salasala nafikiri ndio yuko huko. Sasa yeye kaolewa akapelekwa sehemu location nyingine ambayo iko huku maeneo ya Mbande. Sasa mashushushu hawa wapangaji nao, si unajua wapangaji unapokaa ndo akamwambia bana, mwenzio unakaa naye ana mke na watoto, je wewe imekuwaje? Mimi wewe mimi nimetafutiwa, mimi nilikuwa na mwanaume wangu hivi na hivi na alikuwa ananihudumia vizuri. Wewe ana mke na watoto wawili. Ugomvi ulianzia hapo, ugomvi ukaanzia hapo, na yule mwanaume ambaye amemuoa akarudi yule kwa mama yake, kwa bima yake kuja kumueleza kwamba bana, yule mtu hivi na hivi na hivi na hivi. Alibidi aambiwe rudi kwanza, hebu ili tujue tunafanyaje. Wakakaa, imeenda imeenda, familia ikamwambia basi dai talaka yako. Kadaidai pale talaka kwa sababu ni Muislamu ila anapenda kujiita anapenda sana Ukristo ila ni Muislamu. Wakaachana mpaka hivi ninavyozungumza, mpaka leo ninavyozungumza hapa. Yupo nyumbani kwao. Yupo nyumbani kwao. Sidhani, sijui anaishi vipi, ana nani, ni vitu ambavyo nilishavipotezea muda, wala sina mahusiano naye tena, wala mawasiliano naye sina hata kabisa yani. Sasa hivi tunafanya mambo mengine.
Hujawahi kujutia kumtafuta mwanamke kwenye mitandao ya kijamii?
Hapana, sasa hivi social media nipo kwenye akaunti yangu, nipo, na hata ukiingia kwenye akaunti yangu utakutana na posti nyingi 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 za mifugo.
Yaani nasema kwamba hujawahi kujutia kwamba au kutaka kuendelea labda kutafuta mwanamke kwenye Facebook.
Kujutia sasa hivi sina mpango huo, japo messenger zipo, message za wadada wengi tu, wengi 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 mno, zipo messenger, zipo nyingi, zipo nyingi, ila namba huwa nawapagaga tu marafiki zangu, lakini sasa hivi ni ngumu, japo ipo hizo bahati zipo, zinatokea, huwa zipo na naamini zipo, na inaweza ikaja ikatokea huko mbeleni, kwa sababu kama sasa hivi huyo mdada ambaye nasema ananisumbua sana, ananihitaji tuishi wote, ni tangia mwaka jana ameanza, nafikiri kaanza mwaka jana mwezi wa 6 kunifuatilia. Alinifuatilia muda mrefu kwa sababu ananijua, alikuwa ananiona sehemu fulani, ofisi fulani. Kwa hiyo alinifuatilia muda mrefu mpaka leo hii ananiambia ananihitaji bado, na ametulia, sitaki kuwa muongo. Ni mtu wa dini. Sasa issue ni kwamba issue inapokuja, inapomata, ni mimi Mkristo, yeye Muislamu. Japo yeye anasema yuko tayari kubadili dini kwa ajili yangu mimi, lakini mimi bado sijafiki kitu chochote kwake mpaka leo hii bado. Na nilishampa option kwamba ukiona mimi nakuchelewesha, angalia ni namna gani unaweza ukampata mwanaume mwingine ambaye kwako atakuwa sahihi. Lakini sasa hivi mimi bado sijawaza hilo. Sijawaza. Bado sijawaza. Sifikirii kwa sasa hivi, sifikirii. Labda huko mbeleni. Sijui atakaye nishawishi nani mpaka atakuja nije niwe naye. Mimi sijui, ya Mungu yana mambo mengi.
Kwa kazi yako kubwa sasa hivi ni hiyo upishi au ni mambo ya ufugo?
Kazi zote ni zote nazifanya. Ufugaji, upishi nazifanya zote. Nazifanya kazi zote. Unakuwa una oda yako, tunaangalia ni oda ya watu wangapi, iwe ni happy birthday, iwe ni chochote kitu, tunakuja tunafanya kazi. Na fans wangu ambao ni timu ubao fans, tunakuja tunafanya kazi na kazi inakuwa ni nzuri kutokana na variety ambazo mimi ninazipika. Kwa kuwa mimi ni international chef. Kwa hiyo nikikaa chini nikikwambia variety hii ni variety hii, variety hii, wewe mwenyewe utaelewa sure, utasema kweli huyu ni mwamba chef.
International Chief.
Yeah, of course.
Kazi gani ambazo kubwa labda ambazo tayari ushaizifanya? Kwa sababu au jinsi utambulisho wako Chief ni mkubwa sana.
I say nimefanya kazi nyingi sana. Nimepitia maofisi baadhi, nimepitia maofisi mengi tu, hasa nimeingia Moshi, nikaingia Arusha, nikafanya kazi, nimefanya kazi Impala Hoteli, Kibo Palace, nikafanya kazi SG Hoteli, nikatoka huko pamoja na field zote hizo nimefanya field kazi, nikaja huku Dar es Salaam. Nyumbani na Dar es Salaam na kazi nikafanya napo pia Holiday Inn. Holiday Inn nimefanya muda mrefu sana, muda mrefu mno. Nikaja nikafanya na Mbezi Beach. Nikatoka huko nikaingia Dodoma. Dodoma ndo nikafanya huko Hazina Treasures, Hazina ofisi za kiserikali, nikahamia Bungeni Dodoma. Nikatoka Bungeni Dodoma 2019, nikarudi nyumbani Dar es Salaam kwa ajili ya rasmi kuwa mfugaji sasa, ambaye inabidi niwaangalie kuku nijue wanahudumiwa vipi. Nikasema sasa hivi nitaweka makazi yote nyumbani Dar es Salaam.
Kwa hiyo hadi bungeni ushaifanya kazi ya upishi?
Yeah, nimeshafanya kazi
Umehudumu pale kwa muda gani?
2015 mpaka na 19.
Miaka 4.
Yeah.
Chakula chako wanakijua vyema.
Sana.
Na neno ubao, unapozungumza shefu ubao, wanamjua vyema sana. Wapishi wananielewa, wananijua ni mtu wa kazi.
Haya bwana, unajua unaweza kuona bwana ni mtu wa kawaida, lakini vitu alivyovifanya ni vikubwa sana. Kawahudumia viongozi wetu wakubwa sana hapa Tanzania, si ndio hivyo?
Yeah, of course.
Haya. Lakini mambo ambayo umepitia ni mazito. Mwanamke umekutana naye mtandaoni, lakini haukujua kwamba mwanamke ana matatizo fulani.
Ni kweli. Sikujua kwa sababu yoyote. Wapo watu ambao wanawapata wadada mitandaoni na mpaka unakuta mtu anakuambia nina miaka naye 5, 6, lakini kwa kuwa mimi nilikuwa sijui ana matatizo gani, lakini yote na yote kikubwa Mungu. Mungu ndo kila kitu. Kama na mimi ningekuwa simshirikishi Mungu, naweza kawa na mimi ningekuwa ni. Kwa hiyo Mungu ana umuhimu. Msichana yote unapokuwa naye, hata unapooa, Mungu bado anakuwa na umuhimu. Yeah.
Kweli. Haya bwana, tumemsikiza kaka yetu hapa Deki. Nadhani tutakuwa tumemuelewa kwa ufupi na kwa vitu ambavyo amevieleza. Nadhani tutakuwa tumeelewa anamaanisha nini na analenga kitu gani katika jamii yetu. Kwa sababu hivi vitu vipo na vinaendelea kuwepo vizazi hadi vizazi. Ina maana hata hii kitu kinachoongeleka hapa kinaishi, vizazi vingine vinavyokuja, ina maana wataendelea kujifunza kwa hiki kitu ambacho Mr. Dick hapa amekiongelea. Mitandao ya kijamii inatumika kwa mazuri na kwa ubaya. Connection za business, connection za friends, yani vinatokea hivi vitu vipo. Hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement. Wewe ambao hujasubscribe, subscribe ili upate matukio yote ambayo yanaendelea kuwepo hapa ya kijamii zaidi.